Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على السيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Jana katika darasa yetu ya ufunguzi tulifungua mada ama maudhui ama topic inayozungumzia yenye kubatilisha amali zetu ama yenye kupomosha amali za mja. Waingia katika sala waambiwa kuna yenye kuharibu sala, Watawadha waambiwa yako yenye kuharibu udhu. Yani kule kuosha kwako mikono na kusukutukua kwako na kupaliza kwako puani na kuosha kwako uso na kuosha kwako mikono miwili na kupaka kichwani na kuosha masikio na kuosha miguu. Pana mambo manne ukiyafanya, ama mojawapo katika hayo manne ukifanya, udhu ushakwenda. Naam. Ukatokwa na kitu moja kati ya njia mbili. Kwa hivyo nikitokwa na upepo tu ama nikenda nikikojoa, kule kuosha kwangu viungo vyote haina maana yote, sharibika tayari udhu. Sasa hono ni mfano tuuzungumze, lakini pana mambo makubwa ambayo yafaa tujilinde nayo mno. Wacha la kuharibika kwa udhu, utakwenda utatawadha tena utarudi. Lakini pana mambo ukiyafanya amali zako za umri wako wote zimepomoka. Yaani mtu ana miaka 60 kwa kufanya jambo hilo kwa mara moja tu, sio kuishi nalo, ikapita muda akaingia katika hilo jambo, basi amali zake za miaka yote, hija, sala, saumu, zaka, al-amru bil ma'rufi, an-nahyu 'anil munkar, qira'atul Qur'an, sala 'ala nabi, sijui mambo ya khairati chungu mzima, yote yapomoka. Na jana tulisimama na moja, nalo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye Atakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amali zake zote zimepomoka. Kwa ushahidi wa aya tuliyoisoma, Mola subhanahu wa ta'ala akisema katika Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Walaqad uhiya ilayka, umeletewa wahi wewe, wa ila alladhina min qablika, na waliokuweko kabla yako wewe Muhammad. Wahi wenyewe wasemaje? La in ashrakta, ukamshirikisha Mola, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitapomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni katika waliopata khasara. Tukaeleza tofauti ya al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na at-tawassul na al-i'timadu ala al-asbab. Haya ni mambo tofauti. Pana kumshirikisha Mungu, pana na kutegemea sababu, pana na kutawassal. Hunu ni ukumbusho, nakumbusha yale tuliyozungumza jana, eh? Lakini wa ila atakaye aweza kurudi kwa kina Abbas na kina nani hao twaje Isa, tapata katika mitandao ya Al Ihsaan, mtapata darasa ya jana. Lakini ukumbusho kwa ufupi, jana tulizungumza hayo. Leo tuendelee katika jumla yenye kubatilisha amal, ama katika jumla yenye kupomosha amal. Aya tuliyoisoma, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, ni moja katika aya inayotudhihirishia mambo ambayo mtu humpomoshea amali yake. Nalo ni baada ya mtu kuwa na chombo cha thamani katika moyo wake, chombo ambacho Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia atakayekuwa nacho chombo hiko ni bora kuliko dunia na ziliomo ndani ya dunia. Chombo chenyewe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, chombo cha thamani sana. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Hiyo mishkat ni moyo wako, fiha ndani yake misbah, panata ni hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Almisbahu fi zujaja, iko katika kioo. Azujajatu kaannaha kawkabun durri, nur ala nur. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi, yoyote ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala atakikundua kifua chake akapenyesha ndani yake temko la haki la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fahuwa ala nurin min rabbi, huyo yuko katika nur ya Mola wake. Sasa chombo hiki ndicho imani. Wakati mwanadamu atakapokuwa amepata chombo hiko, amekikiri katika moyo wake, akakitemka kwa ulimi wake, kisha aishi muda wa kuishi katika miaka yake akikitumikia chombo kama hiki, kuja kuswali, kufunga, kwenda haji, kuepuka mabaya, wewe uko tahta khidmati la ilaha illa Allah. Hayo yote unayoyafanya uko katika kuitumikia nini? La ilaha illa Allah. Bimaana lau si la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ulioikiri, ulioikubali, usingeli swali, usingelifunga, usingelitoa mapesa yako ukaenda haji ama umra, usingelitoa mapesa yako ukasaidia watu ati zaka lazima nitoe.
Yote ulipokuwa umeamua kuyafanya, ina maana wewe umeamua kuitumikia nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa yani upite umri usonge katika maisha yako, uje kilima hiki ukikanushe. Ndio hiyo waman yakfur bil imani, na yoyote ambaye atakufuru, atakanusha imani. Imani iliyotajwa hapa ni neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukaja ukakikanusha kilima kama hiki, ukawa kafir. Mwenyezi Mungu asema hatutomsitiri huyu mja kwa kumsikitikia kwa kuwa maisha yake yote yeye aliswali, alifunga, tutampatiliza na huu kafiri tu aliofanya sasa hivi, lakini zile zote zitamsaidia. La, asema faqad habita amaluhu, amali zake zote za siku zote zimepomoka. Waman yartadid minkum an dinihi, yoyote ambaye ataritaji huko, waman yakfur bil imani, ndio maana ya kuritaji. Hapa hatumzungumzi mtu ambaye hajaikubali la ilaha illallah, ambaye hajaikubali la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu amjalie ikubali, na siku atakapokuja kuikubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yale yake yote machafu aliyoyafanya Mwenyezi Mungu huyafutilia mbali, kwa sababu alislamu yajubu ma qabla, Uislamu huunga unga ama hufuta yale yote mabaya yaliyotangulia. Lakini ambaye ameikubali la ilaha illallah kisha akaja akaritadi akabadilisha misimamo ya dini yake kwa kufanya lolote katika jumla ya mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu azihifadhi imani zetu. Basi Mwenyezi Mungu amali zake mja huyo za miaka yote iliyopita pomoka. Kwa hivyo moja katika jumla ya mambo ambayo yahesabika ni katika muhbitatul a'mal, yenye kupomosha amali za mja baada ya al-ishraku billah, ni al-kufru, ni ukafiri. Mal farqu baina ash-shirki wal-kufri? Pana tofauti gani kati ya al-ishraku billah, kumshirikisha Mungu, na kumkufuru Mungu? Naam, mtu aweza akamkiri Mungu kwamba ni mmoja, lakini akamshirikisha. Wewe wakiri, wakubali kwamba kuna Mungu ameumba, lakini huyu Mungu mpaka nimwekee, kuna na miungu mingine ni lazima niiabudu. Hiyo ndio shirki. Na kufuru ni kukataa albatta kabisa kwamba hakuna Mungu. Na zote ni katika muhbitatul a'mal, zote ni katika zenye kubatilisha amali. Muislamu aliyeikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hakai akajimakini. Tusidanganyane hapa sisi sote, wala iyadhu billah, bidhi mtu aape kwa kuwa mimi nina 101% kwamba mimi nitaondoka duniani na hali ya kuwa mimi ni Muislamu. Nani mwenye hakika? Yuko mwenye hakika? Bidhi hakuna mtu mwenye hakika. Na ukitaka dalili ya kwamba hakuna mwenye hakika, Ibn Abi Mulaika asema mimi nilikutana na 30 katika masahaba bwana Mtume Muhammad, kila mmoja ilikuwa akilia kila sana wakati Mungu amuhifadhie imani yake katika moyo wake asije akabadilika. Wataka kisa Nabiullah Yaqub alayhi salam, ambaye kwa jina lingine aitwa nani? Israil. Nabiullah Yaqub ndiye anaitwa nani? Anayeitwa Israil. Ukisikia wana wa Israil basi ujue ni wana wa nani? Wa Yaqub. Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, walidu Yusuf. Yani ni mtume aliyezaa mtume aliyezaliwa na mtume, babu yake ni mtume. Yani babu yake ni Nabiullah Ibrahim, baba yake ni Nabiullah Ishaq, yeye mwenyewe ni Yaqub ni mtume, na akamzaa Yusuf ni mtume. Neema. Yani wewe uwe ni msomi, Na umezaliwa na msomi na babu yako ni msomi na upate kizazi cha wasomi, silsila dhahabia. Nabillahi Yaqub ataka kututhibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba hili la kuondoka duniani na hali ya kuwa bado una misimamo ya kwamba Mungu ni mmoja ni suala yatakiwa ulipatie kipaumbele kuliko mambo yote katika maisha yako. Yuko katika kitanda cha sakaratul maut, aondoka duniani, wane watoto wake wamemzunguka. Wakati ule pengine wewe mwenyewe utakuwa ujifikiria hali yako na Mungu wako, ama utapatia wasia watoto, bana, kuna shamba fulani nilifika katika process ya kufanya subdivision lakini sikumaliza, kwa hivyo mtaifuatilizia. Sijui kuna nyumba fulani iko sehemu fulani imebakisha apartment sijui 3 4 sijamaliza, sijui kwa kutuonyesha ya kuwa la kuhifadhi imani ni suala ambalo latakiwa mtu alipatie kipaumbele kuliko chochote. Yuko katika sakaratul maut. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Wakati Nabii Allah Yaqub alipokuwa tayari mauti yamemhudhuria, yani yuko katika sakaratul maut. Idh qala libanihi, wakati ule akata roho awaambia wanawe watoto wake, mabwana makubwa mnaonizunguka, ma ta'buduna min ba'di, nyinyi mtaabudu nini baada yangu? Nataka kujua misimamo yenu iko vipi. Qalu, watoto wake wote wakamwambia, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Baba, usio na wasiwasi, wewe umetuachia mafundisho bora, umetuachia mafundisho ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Usishangae Muhammad wakati huo alikuweko, hiyo ni darasa nyingine. Umetuachia mafundisho ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu hakuna mtume aliyetumwa ila ilikuwa akiapishwa na Mwenyezi Mungu. Leo Muhammad atatokea wakati wako, uko tayari kumnusuru na kumwamini? Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Akishapigwa kura amepata, amefaulu, ni governor, ni rais, ni deputy, si president, sijui ni senator, sijui ni MP, sijui ni MCA, utapatiwa kazi bila kuapishwa? Hupati hiyo. Kwa hivyo ndio silsila ya mitume wote walikuwa hawapatiwi, hawathibitishiwi utume ila baada ya kuapishwa. Muhammad akitokea wakati wako. Lakini hiyo ni darasa nyingine tuiache, eh? Baba, umetuachia imani wewe, chombo cha thamani, toa wasiwasi. Sisi naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa wazazi wako, Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq, ilahan, Mola mmoja ndiye tutakayemwabudu, wa nahnu lahu muslimun, sisi kwa huyo Mola ni Waislamu, ni wenye kujisalimisha. Thabat katika la ilaha illa Allah ni jambo muhimu sana. Mtu atakiwa alililie hilo kila sana wakati, na ndio katika dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kila baada ya sala Mtume akisema ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Kwa tofauti ya mapokezi, eh? Lakini yote yaangukia Mtume kupeleka kilio chake kila sana wakati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, sije nikabadilika. Ya mwenyewe akituambia Innal quluba fi asbu'aini min asabi'ir rahman, hizi nyoyo ziko katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu. Yuqallibuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu huzigeuza vile anavyotaka. Fi tarfati ainin yuqallibu Allahu min halin ila hal, kupepesa tu kwa jicho Mwenyezi Mungu hukubadilisha akakutoa katika hali hii akakupeleka katika hali nyingine. Si kulikuwa na joto, kulikuwa hapakaliki, lakini waqatratun min bahri judika taj'alu al-ardha rayya wa nadratun min aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Qatratun min bahri judika, tone moja kutokana na bahari ya upaji wako Mungu, taj'alu al-ardha rayya, huifanya hii ardhi ikawa na rutuba. Wa nadratun min aini ridhaka, na tizamo moja tu ukimtizama mja wako kwa kumridhia, umemchagua mtaka huu, taj'alul kafira waliya, pale pale humgeuza mtu ambaye alikuwa ni kafir akabadilika akaamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akawa ni wali min awliya illah alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Si asubuhi alikuwa akiitwa Umar, alipofika jioni akaitwa Sayyidina Umar. Asubuhi alikiitwa Khalid ibn al-Walid, alipofika siku ya pili yake aitwa Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu. Jana yake alikuwa akivaa mikufu na misalaba na micheni na midhahabu, na amewazunguka wa masahaba wa Mtume Muhammad nyuma ya jabali la Uhud, akaenda akawatandika akawaua. Kwa kuwa Mungu amemchagua, amemulika fi tarfati aini, bwana yuqallibu Allahu min hali. Kwa hivyo la ta'man makra Allah, siji makini au mimi Muislamu. Mtume mwenyewe alikuwa akilia, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, mwenye kuzigeuza nyoyo thibitisha moyo wangu katika dini yako. Hajimakini na imani isipokuwa mtu kama yule hupokonywa imani kama ile. Sema mimi bwana Muislamu sina wasiwasi wote. Basi elewa kwamba ni hali ya hatari mno. Linalotakiwa ni kila sana wakati upeleke kilio chako kwa ya dhal jalali wal ikram mitna ala dini alislam, ya dhal jalali wal ikram mitna ala dini alislam. Kwa sababu kukeuka imani ya la ilaha illa Allah mtu ni sababu ya kupomoshewa amali zake zote. Na wakati huu tunaoishi ni katika jumla ya wakati ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliuzungumza akisema, yati ala nasi zamanu, watu watajiliwa na wakati, fitna zitajaa ka qit'ati al-layli al-mudhlima, kama kipande cha usiku kilichojaa giza, fitna namna zitakavyoenea. Yusbihu almar'u musliman wa yumsi kafira, mtu huamka hali ya kuwa ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini ikifika jioni ashakuwa kafiri. Wayumsi mu'minan, na huingiliwa na jioni hali ya kuwa ni mu'min, wayusbihu kafira. Kwa jambo gani ya Rasulullah? Asema yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, huiuza dini yake kwa starehe chache za kidunia. Njaa imembana, akaenda sema asi mpande tu nitapiga mara moja kisha nitatubia. Kumbe ndio enda kuingia katika ukafiri, maskini ya Mungu. Kitahamaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu wamemkafini, wamemwosha, wamemsalia, wamekona, wamemzika, wajua kwamba huyu ni Muislamu mwenzetu ametuacha, kumbe ameondoka duniani maskini kafiri, wal billah. Ndio wakatuambia thabat kuliko thubutu katika imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ziko sehemu tatu. Sehemu zote tatu yatakiwa umlilie Mola wako. Sehemu ya kwanza ni fil hayati dunya, yani umlilie Mola wako katika maisha ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu akupatie thabati, usitetezeke kabisa, usiwe ni kama bendera inaofuata upepo, au uwe na msimamo, uwe katika innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu wala khayra fi wuddi imri'in mutalawwin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu. Hakuna khairi kumpenda mtu kigeugeu, wakati upepo ukivuma naye huvumia hoko hoko. Kuwa na msimamo. Thabati ya kwanza ni hapa duniani. Thabati ya pili ni wakati wa sakaratul maut, pale wakati wa kutolewa roho, roho huanza kutolewa huku katika nyayo huko.
Israeli akisimama akikutia ile manyara yake, aanza kuingoa roho katika mwili wako, shetani naye huwa yuko bavuni pale. Baba, waenda wewe. Waenda shekhe, nisujudie, niamini kwamba mimi nitakusaidia. Hey. Na ukitaka kujua hilo, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akimlilia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, najilinda kwako wewe, Allahumma inni a'udhu bika min an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-mamat. Shetani asije akanipomosha akanipoteza wakati nikiondoka duniani. Pale waondoka duniani wewe, shetani na kazi yake. Omba Mungu na umlilie Mola wako akupatie thabati wakati hono wa pili. Thabati ya wakati wa tatu ni wakati mtu amelazwa katika kaburi lake, pale pana thabati. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Sasa yule aliyeondoka duniani kwa dhahiri sisi tumuona ni Muislamu mwenzetu ameamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kumbe alikuwa na mambo maskini akiyafanya hatuyajui, imemtia katika ukafiri. Ile thabati ya kule ndani aikosa. Ma min mri'in, hakuna yoyote illa ataulizwa man rabbuka ma dinuka man nabiyuk. Hakuna yoyote illa ataulizwa mtu, Mola wako nani, dini yako ni ipi, mtume wako ni yupi? Ama mu'min, Mtume Muhammad asema Mwenyezi Mungu humpatia thabati. Ama aliyeondoka ana matatizo, wal iyadhu billah, pale pale hata kama amezikwa katika makaburi ya Waislamu hupigwa kigongo akahamishwa akapelekwa katika makaburi ya makafiri. Na ukitaka kuelewa hayo, rudi katika kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi anachokiita Ar-Ruh. Hizi roho hizi, mtu akishakuzikwa pale, Mwenyezi Mungu ajalie katika wema watakaoondoka duniani hali ya kuwa wana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, waliokuwa na thabati. Na Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo, tupate thabati fil hayati dunya wa fil akhirah. Wakati mtu atakapoingia kule ndani, basi hukutana na gurupu la waumini, fi rauhin wa rihanun wa jannatu na'im, arwah tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Huruka roho hizo pasi na mbawa kwenda katika ufalume wa mbinguni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatas'a fi riyadhil khuldi, zikawa zatembea katika mabustani ya pepo. Mwenyezi Mungu ajalie roho zetu katika roho hizo. Si pale hutakana na habari watu, hutakana. So umekosana na mwenzako siku nyingi, umepezana, mkikutana, vipi bwana, hali yako, habari siku nyingi, tokako vipi, jamaa, family wote hawajambo, hawana neno. Basi ndo zile roho kule, vipi na fulani naye vipi huko, umemwachaje? Angalau amerekebika. Fulani alitangulia kitambo kabla yangu mimi. Sema basi maskini Mwenyezi Mungu amempeleka katika upande mwingine. Hatari sana. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hivyo jambo la pili katika jumla ya mambo ambayo ni yenye kupomosha amal ya mja ni al-kufru ba'da al-iman, ni mtu kuwa kafiri baada ya kwamba amekuwa ni mu'min. Mtu akiwa kafiri baada ya kwamba amekuwa ni mu'min, basi huyo faqad habita amaluhu, kama aya ilivyotuelezea, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Tumombe Mwenyezi Mungu azithibitishe imani katika nyoyo zetu, atupatie misimamo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, athibitishe katika nyoyo zetu, atie katika damu zetu, aipitishe katika mishipa yetu, aikitishe katika mifupa yetu, aisahilishe katika ndimi zetu. Tukiondoka duniani lisahilike neno hilo, liwe ni ushahidi kwa Mola wetu, kwa kuwa tumeondoka hali ya kuwa tumekiri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Assalamu alaykum wal afwa.